Kaboba alisema kuna ruksa zingine ama kuna uhuru mwingine huwa tunauangalia.
Hamziangalie. Eh.
Mimi wala hata sipo na Kaboba. Sipo na Kaboba. Ni wanawake wachache sana ambao wanaoruhusu wanaume zao kwenda kuoa baada ya kujiona wao ndio wenye tatizo. Hongera sana mamana. Lakini kuna muda inabidi tu tunapunguza chumvi kwenye mboga ili kila mtu atoe kasoro ya kitu. Kwamba hii haina chumvi, hii haina chumvi. Sijui umenielewa? Yeye aliona kwamba mume wake hawezi kuchepuka, kampa ruksa. Pengine huyu mwanamke alikuwa na mume wake toka muda mrefu sana. Umenielewa? Alikuwa na mwanamke wake muda mrefu sana. Ndio maana watu wanasema kwamba kwenye ndoa zenu mnazotimiza miaka 10, ujue kuna uhusiano la mtu linatimiza miaka 2. Mimi na uhakika mama Ana, usidhani kwamba hiyo ruksa ya kumpa mumeo basi ndio ujue kwamba ndo kaenda akamtafuta huyo akampata. Pengine huyo alikuwepo toka muda. Toka muda. Wewe ulicheza tu kama Pele kwenda kusema kwamba utafute mtu muweze kupata watoto, muweze kulea. Umenielewa? Na pengine usingesema, ungepigwa na kitu kizito. Ungepigwa na kitu kizito. Uzuri ni kwamba ukitaka kuishi na mbuzi lazima na wewe uwe mbuzi tu. Haiwezekani ukataka kuishi na mbuzi wewe ukajifanya ni ng'ombe. Hamwezi kudumu. Hamwezi kudumu siku zote. Mimi kila siku nawashauri wanawake wenzangu, ukikutana na mwanamke ambaye anayechepuka na mume wako, cha kwanza kumkimbilia ni mume. Cha kwanza kumkimbilia ni mume. Mwache binti ya watu katongozwa kama ulivyotongozwa wewe. Ama pengine yeye alitongozwa zaidi kwa kugawa zawadi na manini, lakini wote tulitongozwa. Umenielewa? Mama ana dili na mume wako. Huyo binti.